Akiweka jiwe la msingi mradi wa tangi la kusambazia maji huko Bumbwini, Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amesema maji ni muhimu katika kukuza maendeleo ya watu.
Kazi hii kubwa iliyofanywa lazima inahitaji ulinzi wa hali ya juu, na walinzi wenyewe ni sisi. Sisi ndio tunaohitajika kulinda miundo mbinu hii kwa sababu sisi ndio wanufaika.
Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shabani Ali Othman akizungumzia umuhimu wa kuitunza miundombinu ya maji na kutoa mchango wao unapohitajika ili kuendelea kupata huduma hiyo kwa urahisi.
Sisi wizara kupitia mamlaka tutahakikisha kila mwananchi anafikiwa na maji nyumbani kwake, lakini kila mwananchi tutamfungia mita za maji ili watu wote watumie maji na waweze kutoa ada ya maji ili shirika liende na serikali nayo iendelee kutoa huduma hizi.
Akitoa taarifa kitaalamu, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, Dr. Salha Mohamed Kasim amesema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 700 ambapo tangi hilo litakuwa na uwezo mkubwa kupunguza tatizo katika kijiji hicho.
Tangi hili baada ya kukamilika kwake, tunatarajia kupeleka maji katika shehia zote nne za Bumbwini ambazo ni Kidanzini, Misufini, Makoba na Mafufuni, ambapo jumla ya wakazi zaidi ya 25,258 wataweza kunufaika na huduma ya maji safi na salama kupitia mradi huu.
Jiwe la msingi mradi wa tangi la maji Bumbwini Kidanzini ni shamra shamra za kuelekea miaka 59 mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tangi hili linatarajiwa kuhifadhi maji lita milioni 1 na kupunguza tatizo la maji kwa wananchi hawa.
Na mkoa ijiandae. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya zijiandae.
Nikiripoti kutoka Bumbwini Kidanzini, Umul Kulsum Abdallah wa ZBC.